Kwa staili gani, kwa staili ipi, mradi upate point 3, na kweli tumepata point 3. Hao wanakuambia wao nao si walikuwepo kwenye mashindano kama ya klabu bingwa, lakini sasa hivi waulize waambie wako wapi. Sisi ndio pekee tuko kwenye klabu bingwa katika timu zote za Tanzania. Kwa hiyo wao walitakiwa kwanza watushukuru sisi kwa heshima tuliowaonyesha. Wao kama wao Vipers washakuwa tu jamaa ni shai hapa, washatoa Mazembe ni shai. Lakini kwa hicho tunafanya sisi kwa kweli tumestiri aibu yao na tumestiri aibu ya Watanzania ambao hawana mapenzi na Simba Sports. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Slogan yetu ndio inazidi kuwa pale pale kwamba Kwale ya mwezi njiwa na kichwa cha nyoka kibebi mzigo, ndio haya ambayo tuliyaona tukakaa.
Bwana, pasi milioni leo hii nataka uzungumzie kidogo Clatous Chota Chama, unamzungumziaje baada ya leo kuchanganua mabeki wawili na kupiga goli kwa mguu wa kushoto na kumpita golikipa Tobo na kuingia nyavuni?
Chama, unapoongelea Chama ni mchezaji ambaye ni tofauti kabisa na wachezaji ambao mimi nibahatika kuona miaka hii ya karibuni. Ni mchezaji ambaye anajielewa, anajitambua. Sana sana tu cha kufanya tu kupitia serikali yetu, kama kuna uwezekano Clatous Chama apewe uraia na apewe na ulinzi, kwa sababu burudani aliyotupa ni burudani moja nzuri sana, kwa sababu Chama anatupa burudani. Angalia yale alikuwa anafanya pale. Alifanya tukio moja la ajabu sana pale, mpaka golikipa pale uliona mwenyewe. Kafanywa kitu kana kwamba vile amekaa amelala anasubiria kama awekewe neti, akawa anaangalia tu pasi nani shughuli hichi. Kwa hiyo Chama kama Chama, unapomwongelea Chama, Chama achana naye, weka mbali na familia. Chama kama Chama, hata jamaa zetu juzi kati walikuwa wanakula kula maugali maugali si na sukari. Ukila ugali na sukari lazima upate ugonjwa wa kisukari. Nafikiri yule kidogo tiba tosha kwa wale watu wenye malazi malazi kama yale ya kisukari.
Kwa hiyo watakapokuja wakikutana na Chama watapona.
Plus Chama. Ndio maana yake shughuli ya Chama, wewe angalia clip zake. Yaani upate na tabu. Chama ni mchezaji mmoja ambaye wa Tanzania kwa kweli hizi ni zawadi tosha aliyotupa Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa cha Clatous Chama.
Ushindi wa goli moja leo pasi milioni una tafsiri gani kuelekea mchezo ujao?
Ndio target yetu sisi ni alama. Mashindano sana sana ni alama. Sisi tunataka alama 9. Mungu ametujalia tushapata tayari alama 6. Wakija Ulaya sana sana wao unajua watakuja kama kutaka kuleta kujitutumua, lakini wakijitutumua hapa Lupaso sisi tunajua. Target sisi ni alama 3, tupate alama 9 tuendeleze kwenye lile kundi tupate nafasi ya pili. Maana nafasi ya kwanza tayari Raja. Tunataka tumalize hapa shughuli tukija na Raja pale, basi kule kwao tutaenda kupumua pumua angalau tupate hata sare, wakijipindua tutapiga, maana sasa hivi tayari washajiamini Raja. Kwa hiyo nachojua tunachoambia wana Simba, dua na sala ndio kila kitu, sio na sasa na yote. Tukimweka Mungu mbele inshallah tutafanikiwa.
Bwana, tumzungumzie leo hii ambapo kwa muda mrefu sana hakucheza. Huyu tunamzungumzia Peter Banda baada ya sasa mwalimu kufanya mabadiliko na kumpa nafasi ya kucheza hii leo. Unamzungumziaje?
Na Peter Banda ni mchezaji mzuri, majeruhi tu ndo kama ulivyoona. Peter Banda yule mnyama atakushoki la Malawi ni mchezaji mzuri, ana kasi, anakimbia, anapiga, anafanya kila kitu. Umri wake wenyewe unaruhusu, tuendelee kumpa muda na majeruhi aliyokuwa naye nafikiri ndio muona kama kidogo hajachangamka kisasa, lakini mbele ya safari utamuona. Oloya waangalie, na hakika kabisa mwalimu wetu japo singilii kwenye ile benchi, lazima tu atamwanzisha yeye Peter Banda mnyama atakushoki la Malawi. Na ukitaka mwalimu uje, ukitaka umfaidi Peter Banda vizuri, Clatous Chama nafikiri mwalimu naye ujue msikivu mwalimu wetu pamoja na benchi la ufundi. Tuliwaambia kabisa ukitaka kumchezesha Chama usimpeleke pembeni, wewe mpe nafasi tu pale kati acheze namba yote, aje kwa Manula, aje kwa Kapombe, aje kwa Shabalala, yani acheze popote anapotaka yeye ndio utaenjoy. Na kweli tumeona. Sasa leo bala aliyofanya kampiga chenga hadi kipa kakaa chini anasubiria kama wewe netu tunafanya swala jambo la kawaida kakangu wewe.
Chama
Kwa hiyo tumefarijika wana Simba, ndio hicho atutupa Mwenyezi Mungu, kwa kweli tunashukuru. Tunashukuru sana kakaangu. Pila leo tumepiga pila sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Mambo yakuwa mengi kibile kakaangu.
pasi ngapi leo tumepiga?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana. Leo pasi zilikuwa milioni 98. Pasi milioni 98.
Milioni 98.
Pasi za kawaida na sio nyingi kibile kakaangu.